Bwana makofi mazuri. Celebrate the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hiyo kuboeka yako kwanza weka chini. Hii si Sunday ya kawaida. Jameni, Happy New Year. Happy New Year. Now give the Lord a mighty hand clap. Hallelujah. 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 Welcome to the year of overflow. Welcome to the year of overflow. Haya. You know what it means to overflow? It is to live abundantly. Najua kizungu imekuwa mingi. To live abundantly means to have more than enough. Unajua kwa nini watu wote hawapigi makofi? Kwa sababu wengine wanauliza, is it possible to live with overflow? With more than enough? I am here to announce it is more than possible. Hallelujah. It is possible. It is possible. Labda uko hapa haujawahi nunua friji, nunua friji. Friji inanunuliwa na watu wale wako na overflow, wale wako na more than enough. I am declaring today that you are living with overflow in the mighty name of Jesus. This is the year of overflow. Utakuwa na more than enough. Kama hujawahi kuwa na account ya savings, mwaka huu utakuwa na account ya savings. Kama haujawahi kuwa na account ya savings, mwaka huu there will be an account because there will be overflow. Mungu amenisaidia, nimeingia kwa mitandao because I also have mentors. I have mentors. Na wale mentors nimewaangalia ujumbe wao wa mwaka. Na nikakuta wengi wako hapo. Overflow, harvest. Ukisikia harvest unajua ni overflow. Hallelujah. Mtu yeyote anavuna ako na ghala lake. Na ghala linawekwa kitu kinaitwa overflow. I am declaring in the name of Jesus. Hata wale wameteswa kwa maisha ya chini, I am announcing your year of overflow is now. Your year of overflow. Your year of overflow. Listen to me, nikwambie kitu. Neno linapokuja, wale wanachukua lile neno, hilo neno linafanya kazi kuhakikisha umeingia kwa ile overflow. If the word is overflow, don't you worry. Neno linafanya kazi na njia inapatikana, and your season of overflow, utajikuta umekaa chini, utajikuta umekalia kiti, enjoying the overflow, enjoying the overflow, enjoying the overflow, enjoying the goodness of God. Hallelujah. Watu wa Mungu, acha niwaambie, tunatangaza haya matangazo kwa madhabahu. Yeah, in the altar of God ndio tunaweka yale matangazo. Ndio wale wameteswa na madhabahu ya ukoo na madhabahu ya umasikini. Hiyo umasikini ya kwenu isikie sauti ya Bwana. Hiyo umasikini ya ukoo wenu isikie sauti ya Bwana. Na hiyo nira ivunjike. Hiyo madhabahu iharibike. Hiyo sauti ikauke. Ikakuachilia uingie kwa season yako. The season of overflow. We are announcing from the altar. Ndio wale umekuwa kazi yako ni maroundabout. Season ya maroundabout inafika mwisho. Season ya maroundabout inafika mwisho. Unaingia season ambayo you will hit the button. Unaenda tu direct mahali Mungu alikusudia utaingia. Mahali Mungu amekupangia. Wale wamekuwa jobless. You cannot have overflow. You are jobless. By the authority in the name of Jesus, receive your job. Receive your business. Pokea biashara yako, pokea kazi yako, pokea mahala pako pa utawala katika jina la Yesu. Kuna watu unatamak mwaka mzima. I am announcing today, Under the canopy of Synagogue of Hope Church. Hakuna watu wa kutamak. I refuse it, I reject it. In the name of Jesus. Hakuna mshirika wa synagogue atakuwa yeye by profession ni kutamak. No. Ha sharabahanda kerabaganda rekarababoyanda rekaboshita rabaganda kerabaganda rababozaya. In the name of Jesus. Ninatangaza wakati unasikia naongea na lugha, I am declaring in the spiritual realm. Lazima hiyo njia ipatikane. Lazima huo mlango ufunguke. Lazima watu wa Mungu wafunguke macho, waone ni wapi wanafaa kuenda, waone ni wapi wanafaa kuingia. Ah, shakayanda rekaboshita la baganda. Inua mikono, sema Bwana Yesu, mchana wa leo nafunguka macho, nitaona baraka zangu, nitaona milango yangu, nitaona njia zangu katika jina la Yesu. Tangaza, tangaza. Rekaboshita la baganda kerabaganda rababozaya rekarababoyanda. Utaona, utaona. Spirit of blindness, I rebuke you today in the mighty name of Jesus. Every spirit of blindness, your time is over. I command you to leave these people. Na kuamrisha uachilie hawa watu waone njia zao, waone milango yao, waone mahali baraka zao ziko katika jina la Yesu. I am announcing today, rekaboshita la baganda kerabaganda rababozaya rekarababoyanda. Lazima ufunguke macho ya kiroho so that you can see where your blessings are. Lazima uone mahali baraka zako ziko. Lazima uone mahali Mungu ameweka baraka zako. It is an announcement in the spirit. Inua mikono yako juu. Hakuna spirit ya confusion mwaka huu. Hii spirit inafanya watu wazunguke na hawatokelezei mahali Mungu amesema. Wengi wanafanya biashara. There is nothing to show. I rebuke that demon in the mighty name of Jesus. You spirit of wilderness, hear the word of God. I command you out of this house, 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 in the name of Jesus. Watu wanafanya kazi, hakuna mshahara, hiyo roho inatoka. Una shida ukizungushwa, unazungushwa wakati biashara inaiva, wanakuwa wamekutoa. I rebuke that demon in the mighty name of Jesus. I rebuke it. I cast it out in the name of Jesus. Ha shakayanda rababo rekaboshita labaganda. Yani hiyo roho lazima itoke. Me am a believer. Na mambo mengi nimefanya, nimelazimisha. Kwa sababu mapepo ya kwetu haisemi watu waendelee. Inasema watu wakwame, inasema watu ni maskini, watu ni nini. Sikia nikuambie, it is high time you declare hata wewe hutakwama. Hata wewe hutakwama. Hey, sharabahana ha shakayanda rababo rekaboshita rabaganda. Overflow imeshatangazwa. You cannot afford wewe kukwama. Wale kwanza mnasema hamuna kazi, mwaka huu mtapata kazi. And you will enjoy overflow. You will enjoy overflow. You will enjoy overflow. Hakuna mtu atakamata mwaka wako. Hakuna mtu atakamata mwezi wako. Hakuna mtu atakamata siku zako. That is a declaration. Hebu fungua Job 6.
Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka,
Aha. Na ushikwe na giza kuu. Unasikia? Wachawi wanaamushwa na wanaambiwa laani hii siku. Ate usiku ule uwe giza, alafu namba 2 usihesabiwe.
katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi.
Ehe. Hebu sema Bwana Yesu, mchana wa leo hakuna siku yangu Itatolewa kwa hesabu ya mwaka na hesabu ya mwezi.
Bwana Yesu,
Siku zangu zote za mwaka zitaniletea baraka, zitaniletea mafanikio katika jina la Yesu. Endelea.
Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe.
Sikia, inua mkono, sema Bwana Yesu, siku zangu zitaniletea habari njema, zitaniletea shangwe na vigeregere. Habari njema nitaisikia kwa siku zangu za mwaka katika jina la Yesu. Wacha nikuambie, hakuna neno linaingia kwa Biblia halina maana. Hii neno limewekwa hapo ndio ujue kuna watu wanaamushwa ndio walaani siku. Unasikia siku yako labda iliandikwa ni Februari, unakuta siku yako imetolewa kwa kalenda. Wewe unatembea Februari yote imekauka, hakuna habari njema kwa masikio yako. Lakini mchana huu natangaza mwaka mzima utakuletea habari njema, utakuletea habari ya mafanikio na habari ya kibali.
Amen. Na waulaani hao waulaanio mchana,
Unasikia kuna watu wanaamushwa waweze kulaani siku. Na waulaani wa.
na waulaani hao walaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani.
Unasikia Leviathan anaamushagwa ndio aweze kuleta mikosi. The spirit of Leviathan. Kuna Leviathan, kuna Behemoth. Leviathan ni roho ya maji. Ni spirit ya wapi? Inakuwa kwa maji na kazi yake ni kuleta umasikini. Ndio anaamushangwa aweke laana. Sema Bwana Yesu, yeyote ameamushwa kulaani siku zangu, kulaani mwaka wangu, leo ninamlaani, leo namlaani, navunja maneno yao, naharibu madhabahu yao, naharibu sauti zao katika jina la Yesu. Madhabahu yote imeinuliwa kinyume na maisha yangu, leo ivunjike, leo iharibike katika jina la Yesu. Sema natangaza baraka zangu ziachiliwe, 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 ziachiliwe. Baraka zangu sasa ziachiliwe katika jina la Yesu. It is a very serious business. Wale walikuja hapa usiku, niliwaambia wakati tunaingia saa 6 ya usiku, tunaingia kwa malango ambayo watu wote wamesimama. Ile saa 6 wachawi wako hapo, na wao wanataka gate ya 2026 ifunguke waanze kulaani. Nao Wakristo wako hapo kwa gate ifunguke waanze kubariki miaka yao. Na nikawaambia wale wataingia kwa ile gate wa kwanza ndio watatawala mwaka. Wale walichelewa, sasa ni mkuja tufanye deliverance. Rekaboshita la baganda. Ya sekunde za kwanza za mwaka wachawi wamesimama kwa mwaka. Waraguzi wote, maastrologer wote wako hapa. New World Order ndio wamepanga maraisi na watawala wa dunia. Hiyo masaa, it is a time to contend. Sio masaa ya kusalimiana ati happy new year. Na yule mtu unageuka kumpea happy new year hug, huyo ndiye anasemaga wewe utakufa. Kwanza ako hapo kulalamika, asema tulikuwa tumefuga 40 days akufe. Mnajua wachawi wengi hata hawako na huko, si mnajua wengi hata wako church? Hey. Hey. Mimi sijasema mambo ya mtu. Ambia jirani nakupenda sana, lakini kukuamini ni ngumu. Yeah. Biblia inasema upende watu lakini utumie nini? Biblia imetuamrisha tupende watu wo. Usichukie mtu, lakini rafiki utachagua.
Amen.
Rafiki utachagua.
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 Amen.
Sio watu wote unaambia maono yako.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Sasa mwaka, the Bible says since the days of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence, and the violent shall take it by force.
Kuna mambo utachukua kwa nguvu. Mwaka huu Mungu ametangaza overflow. Usiende kama mtu haoni. Tembea ukijua ni overflow. Hata ukikohoa kohoa overflow. Wacha watu wasikie ni overflow. Mpaka mahali vitu zako ziko ziachiliwe. Mpaka vitu zako ziachiliwe. Nakumbuka Mungu alisema tutangaze nikatangaza mwaka wa bountiful harvest. Bountiful harvest. Mungu tulipotangaza bountiful harvest, nilikuwa nashindwa mimi nimetangaza. Na watu na mwezi mzima nilihubiria watu nikiwaambia rudini kazi. Wale hawana kazi fungua hata kama ni kibadaski. Fungua. Nilihubiri mwezi mzima nikiuliza Mungu, how will I, me as the apostle, mavuno yangu iko wapi? Bwana asifiwe. But tukifika mwezi wa ngapi? Ambie jirani wa nne. Mwezi wa nne. Mwezi wa nne niliona mavuno yangu hivi na macho. I saw my harvest with my two eyes. Niliona mavuno yangu. Hata ile ilikuwa imekamatwa zamani. Hata ile ilikuwa imeshikiliwa. I saw it. Na hiyo jina ilikuwa inasema bountiful. Bountiful ni kusema sio harvest tu. It had to be bountiful. Lazima ingekuja ikiwa na utele. And I saw God in a mighty way. Sasa Mungu jana last year alituambia tukimbize. Apostle Joe, last year tuliambiwa pursue. When you pursue you will overtake. And if you overtake you will recover all. Kwa hivyo haikuwa inapeanwa rahisi. There had to be pursue. And we pursued. We pursued. Na tukaona mkono wa Bwana. Sasa mwaka huu alisema ni overflow. Ni kumaanisha katika ulimwengu wa roho mali imeachiliwa. Vitu zimeachiliwa. Kwa wale ambao ni watumishi wa Mungu, the grace is already released. Neema ya Mungu imeachiliwa. Makanisa yanaenda kujaa isivyo kawaida. Hallelujah. Wale walikuwa kesha, I told them the church is going to arise with a new grace, a new power. There is going to arise a revival. Mwaka huu wale wote walipiga kanisa, Mungu anawazima. Wanazimwa, wakati wao umekwisha. Their time is over. It is now time for God to raise the church. God is standing with the church. Unajua kuna wakati Mungu ni kama aliangalia, alikasirika kidogo. Bwana asifiwe. God has spoken to me powerfully. Watumishi wa Mungu sikia, God has spoken to me powerfully about the church. Na ameniongelesha kupitia Zekaria 1. Amesema vizuri, nilikasirika. Nilikasirika kidogo na hao watu. Lakini ile punishment wameletewa ni kubwa sana. That is what the Lord is saying. Nitawarejea, nitawainua tena, nitawarudia tena. Na Mungu anakasirika, anauliza, how? Nilikasirika tu kidogo, lakini adui akainuka kwa nguvu sana kuwapiga. But thus says the Lord, my time is now. I am restoring the glory of the church. I am restoring the glory of the church. I am restoring the glory of the church. Hey! Rekarababoyanda, rekaboshitalabaganda. I am restoring again. Hey! Hey! Mungu anasema watumishi wamevuliwa nguo. But this is what the Lord is saying. I am clothing again. I am clothing them again with my glory. Aibu waliotembea nayo Bwana anaifunika tena, haitaonekana. Asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi, tazama nainua madhabahu tena, tazama nainua kazi yangu tena, tazama natenda jambo jipya kwa madhabahu.
Hey, oh, sharabada. Hey, shakayanda rababo. Hey, oh, sharabada. Oh, sharabada.
Oh my Father, my Ribashanda, Rikayabashanda.
Kumbuka Zayuni tena Bwana. Kumbuka Zayuni tena. Kumbuka Zayuni tena. Remember Zion again, Lord. Remember Zion again. Remember Zion again. Remember Zion again. Remember Zion again. Remember. Remember Zion again. Thank you. Thank you, King of Kings. Tuingie Zekaria 1.
Yes. Zakaria 1 mstari wa kwanza na pili. Katika mwezi wa 8 mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilimjia Zekaria mwana wa Berekia mwana wa Ido nabii kusema, Bwana amewakasirikia sana baba zenu. Basi uwaambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Msiwe ninyi kama babu zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu. Lakini hawakusikia wala hawakusikiliza, asema Bwana. Je, baba zenu wako wapi? Nao manabii je, waishi milele? Lakini maneno yangu na amri zangu nilizowaagiza hao manabii watumishi wangu, je, hazikuwapata baba zenu? Nao wakageuka na kusema, vile vile kama Bwana wa majeshi alivyozianzia kutenda, sawasawa na njia zenu na sawasawa na matendo yenu, ndivyo alivyotutenda.
Mungu akabariki neno lake. Go to verse 10.
Yes. Na yule mtu aliyesimama kati ya mihadasi akajibu akasema, hawa ndio Bwana aliyowatuma waende huko na huko duniani.
Endelea.
Nao wakamjibu yule malaika wa Bwana aliyesimama kati ya mihadasi wakasema, tumekwenda huko na huko duniani, na tazama, dunia yote inatulia nayo inastarehe.
Tena.
Ndipo yule malaika wa Bwana akajibu akasema, Ee Bwana wa majeshi, hata lini utakataa kurehemu Yerusalemu na miji ya Yuda ulioikasirikia Miaka hii 70. Naye Bwana akamjibu yule malaika aliyesimama naye kwa maneno mazuri, maneno yenye faraja. Basi yule malaika aliyesema nami akaniambia, haya, piga kelele na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, naona wivu kwa ajili ya Yerusalemu na kwa ajili ya Sayuni, naona wivu mkuu sana. Nami ninawakasirikia sana mataifa wanaokaa hali ya raha, kwa maana mimi sitakasirika ila kidogo tu, na hao waliyehimiza mateso.
Rudia verse 15.
Nami ninawakasirikia sana mataifa wanaokaa hali ya raha, kwa maana mimi sikukasirika ila kidogo tu, na
Na mimi sikukasirika ila kidogo tu.
Wao waliyahimiza mateso.
Na wao waliyahimiza mateso. God was saying to the people, I was only angry a little bit.
Yes.
But the nations wakahimiza mateso.
Yes.
Yaani punishment ile walipewa ilikuwa kubwa kuliko dhambi zao.
Yes.
The punishment was huge than the sins they had committed.
Yes. Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ninaurudia Yerusalemu kwa rehema nyingi,
Warudia Yerusalemu kwa rehema nyingi.
nyumba yangu itajengwa ndani yake, asema Bwana wa majeshi, na kamba itanyoshwa juu ya Yerusalemu.
Yes. 17.
Piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena, naye Bwana ataufariji Sayuni tena, atauchagua Yerusalemu tena.
Yes. Yes. God will comfort Zion and will remember Jerusalem.
Yes. Amen.
Mungu akaibariki neno lake katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kuna season inafika Mungu anafanya maamuzi ya kuwarudisha na kuwarejesha watu wake.
Amen.
Mungu huwa na season anapanga kuleta hata prosperity.
Yes.
Kuna wakati Mungu anapanga kuwaletea watu amani.
Amen.
The angels of God were released. I want you to read this book, Zechariah chapter 1. The Bible says, ati akaona kwa maono, akaona farasi wanne. Na akaulizwa hawa ni kina nani? Akaambiwa hawa ni wale wametumwa huko dunia mzima wakaangalie vile hali ilivyo. Na waliporudi wakaulizwa kuko namna gani? Wakasema hapana, kuna amani, watu wametulia. Praise be to God.
Amen.
Na walipokuwa wanaongeleshana hapo, ndio Mungu anasema hapa, mataifa imetesa watu hawa. Malaika ndio wanaomba, hata lini Mungu utawakasirikia hawa watu? Up to when utawakasirikia watu hawa? Naye Mungu anasema hapana, mimi sikukuwa nimekasirika sana, lakini nimekasirikia mataifa. Nimekasirikia mataifa ambao waliona makosa madogo ya hawa watu, lakini wakawaletea punishment kubwa sana.
Yes.
Wameteswa sana, na mimi nilikuwa nimekasirika tu kidogo.
Yes.
Mungu alikuwa amekasirika kidogo. Mungu wakati ameniongelesha kuhusu taifa la Kenya, Mungu alikuwa amekasirika kidogo kwa taifa la Kenya, lakini Mungu ameturejelea tena kwa upendo mkubwa na kwa urejesho mkubwa. Kama haujaona Kenya imeinuka, nataka uandike calendar from the year 2026. God is going to raise our country again. Mungu alipokuwa naongea kuhusu kanisa, amesema I am raising my church again. Ninainua madhabahu yangu tena na nitaachilia nguvu nyingi kwa madhabahu na kanisa litatoa majibu.
Amen.
From this year kanisa litatoa majibu.
Amen.
So it is the year of overflow. Na kitu cha kwanza nilikuwa nataka kusikia kutoka kwa Mungu, it is the plan of God with the church.
Amen.
Hiyo ndio kitu ya kwanza nilikuwa nataka kujua. Mungu anafanya nini na kanisa mwaka huu.
Amen.
Na wakati Mungu ameniongelesha akasema there will be overflow Of grace, miracles, signs and wonders, restorations will be found in the altar.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Hayo ni mambo makubwa ambayo Bwana atafanya mwaka huu.
Amen.
If you read the book of Psalms 23 verse 1, the Bible says, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Bwana asifiwe. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. That is the verse, the first statement David is speaking in this psalm.
Amen. Amen.
The Lord is my shepherd, I lack nothing.
Yes. Amen.
Hebu jiambie, the Lord is my shepherd, I lack nothing.
The Lord is my shepherd. I lack nothing.
Huyo ni mtu alikuwa ameelewa with God you lack nothing. When you know who your shepherd is, you will lack nothing. I want you to know this year, fanya Mungu awe mchungaji wako. Make the Lord your Lord. Make the Lord your God. Fanya Mungu awe Mungu wako. Mungu akiwa Mungu wako, Mungu akiwa Mungu wako, chochote utafanya utaona overflow. You will see overflow when you make the Lord to be your God. Ukifanya Mungu wako awe Mungu wako, utaona overflow katika maisha yako. Utaona kuinuka na kuangaza because the Lord is your God. Hallelujah. Let God be your shepherd. Bwana asifiwe. Psalms 37 verse 4. Delight yourself in the Lord and he will give you the desires of your heart. Bwana asifiwe. Delight yourself in the Lord and he will give you the desires of your heart.
Haja ya moyo wako.
Soma Kiswahili.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako.
Aha. Naye atakupa haja ya moyo wako.
Amen.
Ujifurahishe kwa Bwana. Haleluya. Ujifurahishe kwa Bwana, ndio Kiingereza, ndio Kiswahili nasema. Delight yourself in the Lord and he will give you the desires of your heart. What are your desires? Ni nini unatamani kuona mwaka huu? Delight yourself in the Lord. Ambia jirani, delight yourself in the Lord.
Delight yourself in the Lord.
Yeah, furahia katika Bwana naye atakupa haja ya moyo wako.
Amen. Amen.
The difference between what you desire and what you want from the Lord is whether you are delighting yourself in the Lord. Bwana asifiwe. Whether you are delighting yourself in the Lord. Deuteronomy 8 verse 18. Remember the Lord your God, for it is he that gives you ability to produce wealth. It is he that gives you power to prosper. Hiyo ndio Biblia inasema. Eh? Remember the Lord your God, for it is he who gives you the ability to prosper, to produce wealth, and to confirm his covenant with you. Ambia jirani, it is the Lord who gives you power to prosper. Hii neema tunasema ya overflow ni Mungu atatupatia, na ndio Biblia inasema remember the Lord your God. Kuna watu wengi hawakumbuki Mungu wao. Mwaka huu ni ukumbuke Mungu. Ukiamka hivi unakumbuka Mungu wako, ukilala unakumbuka Mungu wako, ukitembea you are remembering the Lord your God. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake aliyowapa baba zako kama hivi leo. You shall remember the Lord your God. So haya mambo yote ninakwambia yale ni wewe unafanya. Mungu ndiye anaachilia mavuno, ndiye anaachilia overflow. But you shall remember the Lord your God. You shall remember the Lord your God, for it is he that gives you power to prosper. Bwana asifiwe. For it is he that gives you power to prosper. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs 10:22. The blessings of the Lord brings wealth, and he added no sorrow to it. Hallelujah.
Yes.
Baraka za Bwana zinaongeza utajiri, lakini haiongezi huzuni.
Utajiri wala hazichanganyi huzuni nayo.
Let's have it in Swahili.
Baraka za Bwana hutajirisha, wala hazichanganyi huzuni nayo.
Wala hazichanganyi huzuni nayo. When the Lord blesses you, hautaongezwa huzuni, hautaongezwa majozi, hautaongezwa uchungu.
When God declares overflow, haitafuatwa nyuma na memenyi ati kuna magonjwa, kuna waizi, kuna wakora.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This year it is the year of overflow. Ni baraka ambazo zitakuwa zimeachiliwa na Mungu.
Amen.
It is God himself who will release the harvest, who will release the overflow.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Psalms 37 verse 25, Biblia inasema, I was young and now I am old, yet I have never seen the righteous forsaken or their children begging bread. Haya ndiyo maandiko unafaa umeweka highlight. Unaona wale wako na Biblia, hiyo ndio maandiko inakuwa na highlight. Daudi anasema ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ na ndirĩ ndona mbeũ ya Ngai ĩkĩte atĩa. I have never seen the righteous forsaken. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hii mambo ninakuletea overflow. Daudi alikuwa ameielewa zaidi, ndio anasema I am old now, na nilikuwa mdogo, lakini sijawahi ona Mungu akiacha watu wake.
Yes. Yes.
Wale hata mumeokoka hivi majuzi, I want to tell you, David was a young man like you.
Yes.
And when he was young, he said, I was young, God protected me.
Yes. Amen.
God provided for me.
Amen.
Anasema sasa mimi ni mzee, I have never seen the righteous forsaken.
Yes. Amen.
I have never seen the righteous forsaken.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanapenda kuongea kuhusu yale mambo wanaweza wakafanya na yale hawawezi wakafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi wamejiingiza kwa jela za umasikini kwa sababu wameweka mipaka. Siwezi nikafanya hivi, siwezi nikafanya hivi, siwezi nikafika pale, siwezi nikaenda pale. Kuna watu hata milango ya nje ya nchi iko tayari kufunguka, lakini kwa sababu uko pikifofu hauoni, milango haifunguki. Not God, si Mungu amezuia, ni wewe kwa sababu umejiwekea mipaka. There are people wanaona mahali wanaweza fika na mahali hawawezi wakafika. Leo nimekuletea habari njema. I have good news for you. Ambia jirani, good news.
Good news.
Ile effort uko nayo ya kuaminia vitu vidogo, it is the same effort you need kuaminia vitu vikubwa.
Amen.
Ai, sijui kama hiyo Kiingereza nimeongea inaeleweka. Ile imani uko nayo ya kuaminia vitu vidogo ndio imani unahitaji ya kuaminia mambo makubwa.
Yes. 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 Amen.
It is the same level of faith that you need for great and mighty things.
Amen.
Watu wengi wamejiwekea mipaka, wakisikia overflow wao wamejiwekea, mimi siwezi nikakuwa na friji. Labda Mungu anibariki anipee. Mwingine anapata 300 kwa siku, hawezi akaamini elfu inaweza kuja. Yaani unakula 300 na 700 inabaki. Ambia jirani, it is possible.
It is possible.
Kuna wengine hawaamini. Unaweza kuwa na unapataga 100,000 na Mungu anaweza akakupea 500,000 na inabaki kwa bank
Amen.
na unakuwa na amani.
Amen.
Najua watu wengine wakiona ile pesa iko kwa bank wana shida wakiangalia kila saa, akiona ATM anaenda anakanyakanya, anataka ile karisiti ndio aone balance kama bado iko. Ambia jirani, overflow ikikuja
Overflow ikikuja, wasiwasi ondoka.
wasiwasi unaondoka. Ukipeleka mtoto hapati chakula mahali kuna chakula, anakuanga na wasiwasi kwamba siku moja hii chakula itaisha.
Yes.
Lakini akikula mfululizo anaona anashiba, analala, akiamuka anakuta chakula iko hapo, si wasiwasi inaisha.
Yes. Inaisha.
Anatembea kama wale wengine, anajua chakula ya jana iko na hata kama iko kesho iko ingine, anaelewa.
Yes. Amen. Amen.
Yeah. Ambie jirani, umaskini usikutawale.
Umaskini usikutawale.
Unajua, poverty is not the lack of money.
Yes.
Ambie jirani, poverty is not the lack of money.
Poverty is not the lack of money.
It is the lack of ideas.
The lack of ideas.
Hiyo ndio umasikini.
Yes.
Mtu anaweza kuwa leo hana shilingi, lakini ako na maono, na hiyo maono italeta shilingi.
Yes. Amen.
Kwa hivyo huwezi sema mtu ni maskini, mtu mwenye maono.
Amen.
A visionary person is a very rich person. Ni hapo tu hana kitu, lakini kesho yake anaenda kupata vitu vikubwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Watu wengi wamekuwa watumwa because of their own words. Siwezi, hata nikienda Ulaya nitafanya nini? Yeah? Nikienda Ulaya nitafanya nini? Mimi ni mtu wa mashambani, town siwezi faulu. You are prisoners of your own words. I want you today to repent. Maneno yote umejisemea kwa maisha yako, I want you to remove them. Every word of limitation that you spoke against your life. Sasa tumekemea wachawi, tumekemea waganga. Sasa lazima tukukemee wewe. Hebu ambie jirani, jikemee wewe.
Jikemee wewe mwenyewe.
Yes. Kwa sababu kuna maneno mengine wewe mwenyewe unajiwekelea, unajiongelelea. Ate mimi sijui Kiingereza, nitaendaje huko Ulaya na sijui Kiingereza? Wewe umewahi ona Mchina akikosa kwenda nchi ya nje? Si anakujanga na Kichina?
Yes.
Na kuongeleza Kichina mpaka mnaelewana.
Amen.
Biashara inaenda haiendi?
Inaenda.
Na kwa nini wewe una shida ukisema hujui Kizungu? Hebu uliza jirani, ni githungu kia nako? Ni githungu kiriagwo? Githungu kiria kiriagwo ni kiria kiaragio, ukaria githungu na ukaria Gicaina, kiu nikio kiriagwo.
Amen.
Kĩngĩ ona ũngĩtinda ũkĩaria na gĩtirĩ na mũcara nĩ gĩa nako? Ni ya nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, kuna watu wamejilimit. Siongei Kiingereza. Mimi kwetu hatuna pesa. Gwitũ ona rũraya gũtingĩthio. Gwitũ ona tũtingĩona mũndũ wa gũtũteithia. There are people, you are prisoners of your own words.
Yes.
You need to refute those words.
Amen.
Ufute hizo maneno.
Amen.
Brought them out in the name of Jesus. Inua mikono, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, maneno yote nilinena juu ya kichwa juu ya maisha
Maneno yote nilinena juu ya kichwa changu, juu ya maisha yangu, leo nayafuta. Maneno mabaya, maneno ya kuniweka chini, maneno ya kunizuia, yote nayafuta katika jina la Yesu. Naweka maneno ya kibali, ya kuendelea, ya kuinuka na kuangaza katika jina la Yesu. Ninatoa mipaka yote juu ya kichwa changu ambayo nilijiwekea kwa maneno yangu katika jina la Yesu.
toa mipaka yote juu ya kichwa chako nilijiwekea maneno yangu katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Yes. Hautatawaliwa na maneno yako. Your own words haitakutawala. Bwana asifiwe.
Amen.
It is the year of overflow.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
God desires above all that we prosper.
Amen.
Hiyo ndio Mungu anatamani sisi tukaweze kunawiri katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Hiyo ni 3 John chapter 2. Aya, na sitaisoma. Poverty and lack are curses. Ambia jirani, umaskini na kukosa ni laana. Yeah. Hebu mwangalie ashiki. Mwambie umaskini na kukosa.
Maskini na kukosa.
Na umwangalie seriously. Aelewe hiyo ni laana. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, hiyo ni laana. Hiyo ni laana. Usikubali hiyo laana. Bwana asifiwe.
Amen.
These are curses. Ukiingia kwa Deuteronomy 28 from verse 47 to 48 utaona. Hebu tufungulie.
Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji vitu vyote.
Unasikia? Kwa njaa, kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote utatumikishwa. Kwa hivyo poverty and lack, these are curses. Ambia jirani, these are curses.
These are curses.
And we have to rebuke them.
And you have to rebuke.
Yeah, kuna watu wako hapa, umetoka kwa familia ya umaskini. Kuna level ya umaskini iko kwenu. You don't have to agree with that level.
Yes.
Sio lazima ukubaliane na ile hali.
Yes.
Ile hali ni jukumu yako uikatae.
Amen.
Uanze kusema katika Jina la Yesu.
Yes.
Umasikini na kukosa hazitaonekana kwa nyumba yangu.
Amen.
Mimi nimemjua Mungu, nimeitanishwa na jina lake.
Yes. Amen.
Hii umasikini mniondokee.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, it was there, but it is not supposed to be there.
Amen.
Watu wanaposahau na Bwana Mungu wako wanafanywa watumwa.
Yes.
They are made to be slaves.
Yes.
Wanafanyika watumwa, wanaenda kutawaliwa. If you read Deuteronomy chapter 16 verse 17, inasemaje?
Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka za Bwana Mungu wako alivyokupa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu, hebu warudie isikue, hata niwasomee na Kizungu kwanza.
Atoe. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Giving is a key that unlocks blessings.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kutoa ni moja ya funguo ambazo zinavunja nira ya umaskini.
Amen.
Giving is one of the keys that unlocks blessings. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na neno la Bwana kutoka siku za kitambo, this is Deuteronomy. Na ukisoma Malachi chapter 4 verse 4, Biblia inasema, remember the law of my servant Moses that I gave in Mount Horeb. Remember, na anasema do not forsake the law of my servant Moses that I gave in Mount Horeb. Wakati agano jipya lilikuwa linakuja, Mungu aliacha ile neno, ile Malachi 4. It is the last chapter of the Bible, of the Old Testament. And verse 4, it is the second last verse of the Old Testament.
Yes.
Ndio iishe. Na hapo ndio anasema
Ikumbuke torati ya Musa mtumishi wangu nilivyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote.
kwa ajili ya Israeli wote.
Amri na hukumu.
Unaona? Atina
Amri na hukumu.
amri na nini? Na hukumu. Usisahau amri zote na usisahau hukumu zote ambazo nilimpatia mtumishi wangu Musa. So if you go back to that word ambao tumesomewa Deuteronomy 16, Mungu anasema aje? Rudia tena.
Kila mtu na atoe kama awezavyo
Kila mtu na atoe kadiri awezavyo, according to your ability.
kwa Yes.
Mwaka huu ni mwaka ambao unatoa. Ukisikia ni overflow, inamaanisha kuna milango unahitaji kufungua. Kwa nini?
Toa.
Kwa kutoa dhabihu zako, sadaka zako.
Amen. Yes.
Ni mwaka wa kuangalia hata na maskini na mayatima.
Amen. Yes.
It is a year that you give.
Yes.
When you are overflowing, then you look for people to share.
Amen.
Lazima wakati una overflow, si lazima utafute watu wa kushare.
Yes.
Hey, ni mwaka wa kutoa. You give according to your ability.
Yes.
Wacha kuangalia jirani ametoa ngapi, ati jirani ametuwekea precedence, ametoa 5,000 while you are in the level of millionaire. Na huyu mwenye amepeana 5,000 amejitoa kila kitu.
Yes.
Give. Mwaka huu si mwaka wa kupambana na kutoa, si mwaka wa kufuata wale wanasema watu wasitoe.
Yes. Yes.
It is the year to give.
Amen.
When God announces prosperity, these doors must be opened by fire, by force.
Yes. Amen.
Mungu akitangaza utele, lazima ujihami kwa kutoa.
Yes. Amen.
You give.
Yes.
Na ndio hata mwaka tunapofungua mwaka, we give our sacrifices. Ndio tunakamata mwaka. It is the year to give.
Amen. Amen.
Sasa hizi ni kanuni za overflow ninakupatia.
Amen.
I am giving you these kanuni za overflow.
Yes.
God will bless us to be a blessing.
Amen.
Ambia jirani unabarikiwa ndio uwe baraka.
Unabarikiwa ndio uwe baraka.
Yeah, wewe ukibarikiwa unakuwa baraka.
Amen.
Ukiwa na jirani hana, unahakikisha anapata.
Amen.
Wazazi kama hawana, unabarikiwa uwe baraka kwao. Kuna watu wako hapa wamebarikiwa, lakini watu wao hawawezi jua kama kuna baraka, wamejificha.
Amen. Yes.
Anasema ndingĩhe andũ aitũ kĩndũ ndĩmaheaga ngathĩna. Si kuna hiyo injili, nikiwapea ninaisha.
Yes.
Haya, sasa unatajirika ya nini kama mama yako anaweza vaa nguo zimeraruka? Eh?
Si wewe ndio unapambana na madhabahu?
Yes.
Labda hiyo madhabahu ndio inataka mama yako akufe na umaskini.
Yes.
Wewe unabarikiwa mjini, unakaa huku unasema I can't share my blessings with my people. Biblia inasema na Kikuyu, mundu utateithagia andu ao ni mũru gwĩkĩ? Gwĩ kabiri. Kabiri ni nani? Wasioamini. Mtu ambaye hasaidii watu wao ni mbaya kuliko watu ambao hawajaamini. Rĩu we okorwo ndũteithagia andũ anyu, ũmenye wĩ mũru gũkĩra andũ arĩa matetĩkĩtie. We ni mbaya kuliko wale watu hawajaamini.
Yes.
Kama hausaidii watu wenu, we ni mbaya kuliko hao.
Yes.
Mwaka wa utele lazima uhakikishe milango yote, mianya yote inaweza sababisha uonewe na adui, yote umeifunika na yote umeifunga.
Amen. Amen.
Hakikisha watu wenu wanalala wameshiba sababu yako, hata hawahitaji kusema kitu.
Yes. Yes.
Mungu anaona vile wameshiba na ni wewe umewapea.
Amen. Amen.
Mungu anakubariki.
Amen.
God will always bless you because you are a blessing.
Amen.
Na agenda ya Mungu kutubariki ni kwa sababu anataka tuwe baraka. Kama kanisa, Mungu akibariki hili kanisa, anataka tuwe baraka kwa makanisa mengine. He wants us to be a blessing to other churches.
Amen.
That is the agenda of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Hapo ndio we are operating on the agenda of God of sowing and reaping.
Amen.
Eh? Biblia inasema katika kitabu cha ni Genesis, as long as the earth remain, seed time and harvest will also remain. Kadri ya vile dunia itaishi, wakati wa kupanda na kuvuna hautaisha.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Yes.
Umepata hiyo andiko?
Yes.
Chapter 8 verse 22.
Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kuzi, mchana na usiku havitakoma.
Yes. Hazitakoma. Seed time and harvest time will never cease.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu anaongea kuhusu prosperity, when God declares overflow, when he declares prosperity, what he does, he empowers your hands.
Amen.
Anabariki mikono. Ambia jirani, utabarikiwa mikono mwaka huu. Yeah, utabarikiwa mikono mwaka huu.
Amen.
And wakati nilikuwa najaribu, you know, when God gives you a word as a pastor or the vessel that God has used, you have to break down the word.
Amen.
Lazima ujaribu kubreak lile neno ndio uone mahali utafika na watu.
Amen.
And when I was breaking down the word, God told me to anoint the hands.
Amen.
Nipake nini?
Mkono mafuta.
Mikono mafuta. And I'm looking for a day, it is going to be a special service where I will anoint the hands.
Amen. Amen.
Tutakuwa na siku ya upako kwa mikono. Anointing for prosperity, anointing for overflow. Mikono yako imiliki more than enough. Mikono yako imiliki more than enough.
More than enough. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuwezi tukakaa bure, hatufanyi kitu kwa mikono na tukatarajia Mungu akafanye kitu. Ambia jirani, lazima ufanye kitu.
Lazima ufanye kitu.
Na ya mwisho nataka kusema, you have to exercise your faith.
Amen.
Ambia jirani, exercise your faith.
Exercise your faith.
The people who will exercise their faith this year, utatawala mwaka huu.
Yes. Amen.
Wale watachukua imani na ku-exercise that faith, you will rule this year. Utatawala mwaka huu. Utatawala mwaka huu. Exercise your faith. Ambia jirani, exercise your faith. Na mwaka huu ni mwaka wa watu wa Mungu. It is the year of God's people.
Amen.
Ni mwaka wa watu wa Mungu.
Wa Mungu.
Hakikisha uko ndani. Ukisoma andiko, the Lord is my shepherd, hakikisha the Lord is your shepherd. Hakikisha the Lord is your shepherd. Hakikisha Mungu awe mchungaji wako. Let God be your shepherd mwaka huu. When God is about to release prosperity to us, tunahitaji tuwe na uhakika tuko kwa Mungu.
Amen.
We are exercising our faith. Hata ukirudi nyumbani, start exercising your faith.
Ambia this first quarter, achilia vitu zangu, achilia baraka zangu, achilia mafanikio yangu, achilia mlango wangu wa kazi katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Yes.
Wale hamuna kazi, wacha nikufundishe. Si unajua kule umeomba kazi? Eh? Si unajua kule umeomba kazi?
Yes.
Si unajua kule unataka kazi? Sasa mtu anaanzanga kutafuta safari za kuenda huko. Unazunguka huko. Hata kama ni huko kwa barabara. Eh? Wale wamekalia kiti chako unawaambia amkeni.
Amen.
Amkeni katika jina la Yesu.
Yes.
Whoever is sitting on my seat of glory, I am commanding you out in the name of Jesus.
Amen. Name of Jesus.
Unaanza kutembea huko ukisema kiti changu kitaamkiwa na mimi nitakalia. Wale wanaibanga nyota yangu, wanaiba my opportunity, they are coming out in the name of Jesus. And I am sitting on my chair, I am sitting on my seat, I am ruling in my place of authority. Kuna watu uko pahali lakini hautawali. Ambia jirani, wewe ni mtawala saa ngapi?
Wewe ni mtawala saa ngapi?
Wengine ni watawala lakini hawatawali. Lazima uanze kutawala.
Amen.
Uko kwa ofisi, wewe ndio unafaa kuwa mkubwa, lakini unatawaliwa na your juniors. Lazima hiyo ukatae katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Anza kutangaza, mwaka huu ni mwaka wangu. I shall overflow both in blessings, in health, in prosperity, in his goodness, in his mercies, in his favor. Kila kitu. Paa kwa ofisi unatawala.
Amen.
Unatawala kila kitu.
Yes.
Mpaka watu wote wanasema hakuna mtu mwingine ako qualified kuliko fulani.
Amen.
Kwa area ya biashara, unanyang'anywa biashara na mtu eti ako na kamute. Uliza jirani ati kamute. Kamute. Eh? Wamuse. Tene uthiereirwo ikamba Kitui. Eh? Sasa unashindwa sababu mtu alienda Kitui. Eti sasa ndio wanakushinda, wanatawala biashara hapo. Eti umekuja wamekunia hapo nje. Fagia mavi yao na witereria muhu. Unajua kwa Kikuyu ukikuta mtu amekunia kwako unamwaga nini? Ukiweka jivu moto wanafanya nini? Sasa watu wengine unakuta mavi hapo, unaanza kuogopa, unatafuta anointing, tafuta majivu na utafute moto. Mageria gwĩka ũguo rĩngĩ. Eh? Hawatafanya tena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacheni tuache kukua wajinga wa kiroho.
Yes.
Wacha tuache kukua nini? Sisi ni watawala.
Amen.
Sisi hatutawaliwi. Hebu imagine kwangu papa pale kwetu. Ati umekuta mavi sasa unatafuta anointing oil. Si unatafuta muhu. Mundu athie akakiheaga na kũu. Watu wengine ni wakubwa sana kufanya vituko. Ndio maana watu wa dunia wanatuita warogi. Sababu ya zile vitu tunafaa. Zingine tunafanya zinaonekana tuko na utoto mingi sana.
Yes.
Ati sasa umepata sijui panya imekufia hapo. Apostle wameweka panya hapa. Ombea hii anointing. Sasa unaonekana uko kwa simu na anointing. In the name of Jesus. Fire, fire hapo nje. Wewe ni mtawala. You are a walking commander. Wewe kukanyanga hapo na uchawi wao yote inawarudia.
Amen.
Yote inawarudia.
Amen.
Katika jina la Yesu. Hatuogopi wachawi na hatutafanya vituko wakifanya.
Yes.
Akitoka nje akiwa uchi ni shauri yake. Hadi ahũrwo nĩ heho, ainukie pneumonia. Tapeleka nyumbani pneumonia. Sasa wewe utaamka kutoa nguo usiku. Mundu ndarute nguo ciake.
Yes.
Wewe utaomba ukiwa na nguo zao.
Zote.
Na kuna watu hapa mmefundishwa maimani mbaya. Especially nyinyi nimeombea na nikavalisha nguo. Mundu ndakanarute nguo niĩ ndĩmwĩkĩrĩte ate amĩgarũre ĩkarwo ũgarie. Wekĩra ũgarie nĩwe wegarũra. Wekĩra ũgarie nĩwe weka atĩa? Ni wewe unajigeuzia. Sisi si wachawi.
Amen.
Sisi ni watu wa Mungu. Watu wa Mungu. We are God's people.
Amen.
Sisi hatufanyi vituko hizi unaambiwa ati mtu usiku anaambiwa vaa hii kajo ikiwa opposite.
Na wewe mtu mzima, nimefundisha hapa miaka kadhaa usiku. Mungu unaenda unavaa nguo opposite. Na sio kusahau, mimi nafikiria labda ulisahau, kumbe si kusahau. Ni watu unaroga. Ũrogi ũcio ũgũgũcokerera ĩ. Itakurudia vibaya sana. Don't use the altar for such. Usitumie madhabahu kwa vituko. Madhabahu ni kubariki. Huwezi tumia mdomo moja kubariki na the same mouth utumie kulaani. Ai, umuthi we mwega muno. Umuthi andu a Ngai murathimwo, ninainua mikono ya kuwabariki, mubarikiwe, alafu siku ingine unainua mikono unasema I curse you. How? Which God? Which God? Ngai nĩ Kamau na Njoroge ati umwirage ũrĩa egwĩka. Wewe ndio utanyang'anywa mamlaka. Na mtu yeyote anafanyanga hizo vituko, the repercussion, unakuaga hauna growth, unakuaga retarded. Utuĩkaga kabirikimo ga kĩroho. Andũ maugaga na nĩguo amũrirwo tene na ndarĩ kũndũ athiaga. Ni kwa sababu ni wewe ulijidunisha ukakuwa birikimo ya kiroho, ndio maana hauendelei. An altar is a place to bless God's people. Hapa ndio Mungu ametupea ruhusa, tunainua mikono, tunaambia mtu mwenye hana direction, tunamwambia pata direction na anapata. Tunamwambia utabarikiwa na anabarikiwa. Unamwambia amini, anaamini. Mimi niko na watu wengi sana hapa, nimewaambia amini tu. Nimemwambia wachana na maswali, hata usiulize Mungu atapitia wapi. Kaa kwa madhabahu kama mjinga na uamini tu. Wengi tu nimewaambia, na wengi wameingia kwa season of more than enough. Wengi wanatawala hata pesa. Wengi walinisikia, nikawaambia amini tu, na wameamini. Na wengi wako land of more than enough, wanakula wanakunywa, na wengine niliwapata hata chakula ilikuwa shida. Na nimeambia watu hapa, kwa hii altar hauwezi kuwa maskini wa chakula. Ai, hebu hubiria jirani, kũu nĩ tumĩte. Kũu nĩ tumĩte. Si huko tumetoka? Tumetoka. Na kama umekuja wewe ni mgeni na shida yako ni chakula, hiyo unaiambia bye bye. Huku tunaiambia nini? Huku hakuna shida ya chakula. Huku Mungu ametupea chakula. Na hata wewe mwenye hauna utapata tu. Utapata tu. Kuna watu walikuja hapa hawakukuwa wanakuja kila siku sababu ya fare. Sasa wanakujaga every Sunday, every Wednesday, weekdays zote wanakuja. Fare iko. Ambia jirani overflow. Simama sasa tuombe. Rekaboshita la baganda. Kera baganda rababo. Rekaboshita la baganda. In the name of Jesus. Sikia nikwambie. Biblia inasema hivi. Mungu anasema hivi kwa hiyo kitabu ya Zekaria. Niliongea na mababa zenu kupitia manabii na nikawaambia wanirudie, nikawaambia wawache njia zao mbaya, lakini hawakusikia. Akauliza Mungu, wako wapi manabii na wako wapi mababa zenu? Kasema wamekwenda, lakini mimi Mungu nimebaki kuwa Mungu. Nataka uinue mikono. Kama kuna kitu kinaweza zuia uingie kwa season yako, anza kutubu sasa. Mwambie Bwana, ninatubu. Nimesikia sauti yako na ninatubu dhambi zangu, ninatubu makosa yangu. Laana yoyote inaweza nizuia nikasikia sauti yako. I repent in the name of Jesus. Ninatubu dhambi zangu, ninatubu makosa yangu, ninatubu kitu chochote kinaweza nizuia nikapelekana na wewe katika jina la Yesu. I want you to lift up your hands. Rekaboshita la baganda. Mwambie Bwana, nioshe, nitakase, nifanye kiumbe kipya katika jina la Yesu. Rekaboshita la baganda. Tubu, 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 tubu. Mwambie Bwana akuoshe, mwambie Bwana akutakase, mwambie Bwana akufanye kiumbe kipya katika jina la Yesu. Lekaboshita la baganda. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, Mchana wa leo ninatubu dhambi na makosa yangu. Chochote kinaweza zuia baraka zangu na season yangu ifike kwangu, leo ninatubu katika jina la Yesu. Sema ninatubu chochote kinaweza zuia niingie kwa season yangu katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Kuna watu wanaingia kwa season yao. There are people you are entering your season. Na hakuna mapepo ama nguvu za giza zitakuzuia wewe kuingia. Nimekuambia sasa, acha maswali, anza kuamini. Acha maswali, anza kuamini. Acha maswali, anza kuamini. Inua mikono. Baba, katika jina la Yesu, nimeliachilia neno kwa watu wako. Na kwa madhabahu hii nimetangaza mwaka wa overflow. Katika maisha yao there shall be overflow. Katika familia yao kutakuwa na overflow. Katika kazi zao there will be overflow. Katika nyumba zao there will be overflow. Baba, wakainuke na kuangaza, na mkono wako ukasimame juu yao katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza baraka, ninatangaza kibali, ninatangaza favor katika jina la Yesu. Amen.